Dozen Selection.
Dear Vanessa Mdee ilitoka freestyle fulani ikiwa inamsifia Vanessa Mdee na kumponda Jux. Ilikuwa ni back in the days kidogo, na iliendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye YouTube pia, something like that. Ilikuwa imetengenezwa na Fredrick Mulla kutoka Moro Town, Tanzania, lakini baadaye ilikuja kushift na kumuona kwenye freestyles mbalimbali. Alipata nafasi pia kwenye Castle Hip Hop Unlock kwenda South Africa kushare stage moja na kina Post Malone, wa watu kibao tu. Fredrick Mulla alikuwa ametrend kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, na alifanya freestyles tu officially zile nene. Tupo naye hapa DS leo for the first time. Mzee, mambo vipi?
Ni aje babu? Kama kawa?
Kuna most of people wanakuchukulia mtoto wa mama sana, yani unachokirap ni tofauti na maisha yako. Is it?
Hapana. Mimi sio mtoto wa mama. Na nadhani kitu ambacho kinavutia wengi sana kuhusu mziki wangu ni kwamba mziki wangu mara nyingi naelezeaga sana vitu ambavyo vimenitokea mimi. Ndio maana kwa na connect na watu na kinanifanya kwa tofauti sana. Yeah.
Unapewa credit kwa sababu ya kuwa na melody kali na una attractive voice. Nimeona hata Adam Mchomvu kwenye Exoso Fresh last time amekusifia sana kwenye voice na nini. By the way, mtu akutana naye ni honest boy, yani haidelive, haimshawishi kwamba ni rapper.
Yeah, mara nyingi mimi waga nasemaga kwenye sanaa, japokuwa muonekano pia unamata, lakini mimi waga napenda sana kuuza sanaa kwanza. Alafu pia waga sipendagi, mara nyingi waga sipendagi watu wafahamu kama mimi ni msanii. Kwa sababu ile attention ya watu waga inanifanyaga na kuwa siko comfortable. Kwa ndo maana waga najaribu kuificha hata kwa muonekano. Kuna sehemu nikienda nikikaa, unaweza ukanichukulia tu kama mtu wa kawaida, umeona? Lakini mtu akija baadaye akisikia kwamba kumbe jamaa ana uwezo wa kufanya kitu fulani, excitement yake inakuwa ni imedouble mara mbili. Yeah.
Kuna swali watu wanauliza, kwa nini usinge join OMG? Kwa sababu back in the days mliunda kundi laitwa Team Racers na Convoy, is it? Alafu na Kachi ambaye alichukuliwa Rooftop pia, lakini hatujui kinachoendelea kuhusu Kachi. Watu wakadai kwamba ulikuwa na plan ya kuingia OMG pale Mwe Four Guys, sema wewe uka step up, uka step down, wale wakaenda. Is it?
Hapana, hapana. Mimi sikuwa na plan ya kwenda OMG. By the time nahisi nilikuwa niko tight sana na mambo ya shule. Lakini pia unajua mimi nipo comfortable sana kufanya kazi na GQ. Kwa kuwa mbali na GQ aisee kidogo ni tatizo. Yaani utamu ambao watu wananiona sasa hivi wananipenda Fred akirap, Fred akiimba, behind ni GQ ana play part kubwa sana katika maisha yangu mimi ya muziki. Yeah, kwa
Hii haikuumizi kwa selective, labda unashindwa kutoka hapa kwenda kufanya kazi labda Nairobi, wapi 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 wapi, au ni nini mentality tumejiwekea kwamba GQ ni mkali?
no, GQ, unajua chemistry ni kitu kubwa sana kwenye muziki. Mimi nafanya vitu vizuri sana na GQ, na sio kwamba sijafanya kazi na producers wengine, lakini ilikuwa inanichukua muda, yani kwamba mpaka ukiona nafanya kazi na mtu ujue tayari nishamstada, nimeona kabisa huyu kuna kitu kifanya tunaweza tukafanya. Kwa na kazi nyingi ambazo nimefanya na watu wengi sana, lakini pia hata mwanao Yogo na plan ya kufanya naye pia. Umeona kuna producers wengi sana wameshani approach ambao naona kabisa nikifanya nao tutapata kitu kikubwa sana. Yeah.
Maisha ya Instagram, kutoa short clip kwenye Instagram yana nini? Yana kulipa. By the way, ulipata nafasi pia kwenda South Africa kwenye Castle Hip Hop Unlock kwa sababu ya freestyle pia kwenye Instagram. Yale maisha kwenye Instagram, lini unakuja officially?
Maisha ya Instagram naweza nikasema yanalipa, lakini sio katika fomu ya mkwanja, katika fomu ya being known. Unajua watu sasa hivi wananifahamu kwa sababu mara ya kwanza Instagram yangu ilikuwa na post tu picha, yani nilikuwa na post vitu randomly ambavyo havihusiani na kitu ambacho nakifanya. Lakini baadaye toka nilivyoanza kusema kwamba sasa hivi hichi ni kitabu changu, kwa nitaanza kuonyesha vitu ambavyo vinanihusu mimi katika sanaa, page yangu ikakua, nikapata nafasi kama hivyo ya kwenda nani South Africa, Johannesburg kwenye Castle Lite Unlock. Kwa unaona kabisa impact ni kubwa. Yeah. Yeah.
Iko dope. Okay. Kuna wasiwasi wa rappers wakubwa kuanza kutumia rappers ambao wanaonekana sasa hivi wakali kwenye uandishi na watunzi wazuri sana wa melody. Hii kwako ilishatokea hii, labda approaching ikoje DM?
DM hapana, lakini mimi bwana waga napataga hizo. Kuna watu wanataka niwaandikie, lakini sijai kupata kutoka mtu mainstream. Lakini sema ubaya wangu mimi mara nyingi waga sijawahi kuamini kwamba kitu nikikiandika mimi kinaweza kikamfaa mtu. Kwa sababu mimi waga nipo comfortable sana kuandika vitu ambavyo vinanihusu na vitu ambavyo vinani inspire kufanya kitu fulani. Lakini zamani nishai kufanya nyimbo nyingi ambazo sijazitumia mpaka sasa hivi. Kuna watu wakaziomba, wengine ni wasanii wakubwa, nikawapatia, lakini hawakuweza kuzifanyia chochote mpaka sasa hivi.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji, wewe ni rapper, wewe ni mtunzi, wewe ni melody killer, wewe ni producer, everything unafanya kwa kiasi chake. Umesoma muziki pia mzee, na una degree ya muziki, is it? Inakusaidia hii?
Inanisaidia sana na watu wasichofahamu ni kwamba unajua wengi wanajiuliza kwa nini uko Arusha, kwa nini uko Arusha? Wengi bwana, kwa nini usogei mjini, usogei mjini? Lakini Arusha mimi na mwenzangu ambao tusoma pamoja, Mungu ametujalia mpaka sasa hivi tumeweza kufungua kampuni, tumeisajili, umeona? Na sisi tuna ndoto za kuja kuwa kama Dozen Selection vile entertainment company fulani hivi kubwa. Kwa hiyo tunaenda vizuri taratibu taratibu, lakini elimu inanisaidia. Lakini pia mimi naweza nikawa ni underground sasa hivi, ila naweza nikawa moja kati ya undergrounds ambao nimepata nafasi ya kuperform katika majukwaa makubwa, majukwaa makubwa sana. Yeah, lakini yote ni kwa sababu ya connection ya shule. Yeah.
Na ama majukwaa makubwa ni yapi? Kwa sababu tunaamini festivals hizi ama ni
Yeah, festival, yeah, festival. Januari iliyopita mwaka huu nilipata nafasi ya kuperform kwenye festival inaitwa Cannes Festival. Kirefu cha Cannes ni Knowledge, Network and Art. Lakini sikuenda kama msanii, nilikwenda kama mtoa speech. Nilikwenda kufanya speech ya kufanya inspiration. Mwaka jana mwezi wa 8 mimi na mwenzangu tulipata platform ya kwenda kutoa speech kwenye TED Talk. TED Talk Oyster Bay ilifanyika maeneo ya Masaki hapo. Ni platform kubwa sana, YouTube ina subscribers mpaka milioni 28. Umeona? Na miaka kadhaa iliyopita wakati bado niko chuo, nisha perform kwenye kongamano moja la linaitwa WCC ni kongamano kuhusu makanisa ya Kikristo duniani, lilikuwa linafanyika Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaimagine sehemu ambazo tena huko ni sikuenda kuperform kama msanii wa kurap au kuimba au kucheza, nilikuwa kama drama animator, mambo mengine kabisa hayo. Yeah.
DRV Money ilienda viral sana, ni freestyle ambayo ulimwimbia Vanessa Mdee na ikichukua time wakaachana na Jux. Ilifanya kazi.
Ilifanya kazi kwa sababu mara ya kwanza nilivyoitoa walikuwa bado wako pamoja. Kwa watu ilikuwa haija raise awareness ya watu wengi sana. Baada ya V na Jux kuachana, watu ndo wakaanza kuiona sasa ile. Kwa hiyo wakahisi kama nimefanya baada ya wao kuachana, lakini nilifanya nyuma kidogo. Lakini nilifurahi Vanessa kwa sababu lengo langu mara kwanza ilikuwa ni nataka Vanessa aiposti kwake ili nipate lile tag lile la watu, si unajua, lakini ilikuja ndivyo sivyo, ila mlimfanyia interview, I remember. Kitendo cha yeye kutaja za jina langu, unajua nilivimba sana mtaani, Vanessa ananifahamu, so you know what I'm saying, yeah, hivyo yani, yeah.
Kwa nini usitumie zile technique kuendelea kuangalia vitu vingine vinavyoendelea kwenye maisha ya sanaa ili upate tags? Au umeridhika na tag ya sasa hivi?
No, ile ni unajua kwenye namna ya kutoka kuna njia nyingi. Mimi niliona ngojea kwanza nitumie njia ya social media. Lakini social media kila mtu anachana sasa hivi, kila mtu anajirekodi clip anachana. Wewe unafanyaje watu wataki sana kuangalia wewe? Lazima ujali sana kwenye content. Sasa sitaki sana kuwa mtu wa Instagram watu wakanizoea hivyo wakashindwa kuni. Sasa hivi kuna project naandaa, kuna EP yangu inakuja ambayo nisijisifie, lakini tukifanikiwa kuimaliza vizuri inaweza ikaja kuwa moja kati ya best EP ever happen. Yeah, kuna
Ulikutanaje na DJ Diomi na alivyokupa opportunity ya ku freestyle pale? Inawezekana alikuwa amekosea kwa sababu na Medi si watu wa kutesti by the way.
yeah, sure. Diomi kwanza tulionana South Africa kipindi kile. Alikuja, alikuwa na kina Joe, lakini hatukuwa ile nani ile, unajua. Kwa mimi niliacha tu muda ufanye kazi yake. Kwa baada ya saifa zile za kwanza za pili kwenda, alimcheki GQ. Kwa alimcheki GQ akasema, da, mimi namkubali sana Mulla, namkubali sana Mulla. Inabidi tufanye kitu, tufanye kitu. Kwa ikatokea hiyo hii saifa ambayo tumefanya wote mara ya kwanza, DJ Omi alitaka afanye na mimi tu peke yangu. Bwana, nataka nifanye GQ ugonge mdundo afu nifanye na Mulla tu peke yake. Nataka saifa hiyo hivyo. Lakini mimi nikamwambia nikiwa peke yangu inakuwa sio saifa. Kama unataka saifa lazima tuangalie watu wengine wako adi. Ndo akaja Medi Boshen, Max Cortez, wakazi, tukafanya kitu kama hicho hapo. Yeah.
Unaamini jambo gani ambalo ni tofauti na rappers wengine?
Yani kwangu mimi, mimi kikubwa Vanessa alizungumza kitu fulani akasema kwamba najua kudeliver, yani kudeliver kitu. Nikikizungumzia kitu yani watu wanakipata kiurahisi sana. Lakini pia comment za watu wengi ambazo nimekuwa nikizipata ni kwamba wanasema mistari yangu mimi yani nikichana kitu kinakuwa Kama ni sentence watu wanakuwa wanaipata yani kirahisi zaidi. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mimi ni mtu wa content sana. Mtu wa content sana. Yani kwenye cypher, unajua kwenye cypher huwa najigamba gamba, majigambo mengi sana. Ni vigumu kuonyesha. Lakini kwenye EP yangu ambayo inakuja, nadhani watu nita prove kwa watu hicho kitu. Kuna topic nyingi sana ambazo nyingi na ambazo tunazo katika maisha ya kila siku ambazo nimeziweka katika njia ya kisasa zaidi, ya kizamani na kisasa. Yeah.
Kuna mkanganyiko wa majina. Zamani umefahamika kama Fredrick Mulla for so long, lakini sasa hivi ni Tai. Did you think kwamba hii Tai inaweza kuworks? Kwa sababu sioni kama watu wanaishobokea au watu wanaitamani sana Tai. Yaani wao ndio wanaiforce, yani ile bana mi Tai, lakini kila mtu anaita Mulla.
Okay. Mara ya kwanza nilikuwa naitwa Freddie Flows. Sijui kama unakumbuka. Nikaja nikajiita Frederick Mulla. Frederick ilitokana na inspiration ya Kendrick, alivyokuja Kendrick Lamar, ile Kendrick. Sasa Kendrick na Frederick unaweza ukaona ni kama zinaendana hivi. Na mimi ni fani mkubwa sana wa Kendrick. Kwa hiyo nikasema kufupisha Fred, ngoja nifanye iwe Frederick sasa. Ila Mulla ni inspiration kutoka, kulikuwa na kundi moja la hip hop kutoka Kenya, ilikuwa inatoka Camp Mulla. Nawapenda sana mpaka leo. Kwa heshima ya kuwapenda nikasema sasa hivi nitakuwa naitwa Frederick Mulla. Lakini Tai sasa iko hivi. Wakati niko chuo kulikuwa na brother ambaye tulikuwa tuko naye darasa moja. Yeye alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo kuna sehemu tulikuwa tunapenda kula sana kantini. Sisi watu wa muziki tulikuwa tunatembea kama kikundi. Kantini tuna sehemu yetu. Sasa kantini sehemu ambayo tulikuwa tunapenda kula ni kuna mlango, ni mlango wa kuingilia, alafu kuna side nyingine kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo tukikaa pale tunajua chuo watoto wanakuwa wanapita sana pale. Kwa hiyo mimi niko kuna kiti changu nikikaa, yani kama kuna manzi mkali anakuja hivi, mimi ndio wa kwanza kumuona. Nasema oya, kuna pini inakuja, jiandaeni. Kwa watu wanakaa pale stable. Kwa hiyo nimefanya kile sana. Sasa bro akanasema wewe una macho makali sana. Kwa hiyo ndo akanipaga jina la Eagle. Kwa hiyo chuo mimi ulikuwa ukija ukisema Freddy Mulla, huwezi ukampata Freddy Mulla. Lakini ukisema Eagle, chuo kizima wanajua Eagle ni nani. Eagle ni nani Tai. Kwa hiyo baadaye nilivyokuja kulistudy jina la Eagle nikaona ina maana kubwa sana. Umeona? Lakini sasa Eagle wako wengi. Kwa ndo maana sikuacha Frederick Mulla, lakini nikasema hii Eagle ngoja niifanye iwe Kiswahili, iwe ni Tai. Lakini kikubwa ni Mulla. Na nina project nyingi sana zinakuja kama merchandise ambazo nyingi nimeziweka kwa jina la Mulla. Yeah.
So yale macho ya Tai bado yapo mzee.
Macho ya tai yapo. Lakini kwenye kuangalia vitu vingi sana, unajua, kwenye kuangalia game, kwenye kuangalia vitu vingi sana, macho ya tai bado yapo.
I hear that kwamba wewe ni producer pia officially, is it?
Yeah, mimi ni producer, lakini nafanya sana muziki wa kwaya. Kwa Arusha mimi na mwenzangu tuna hiyo studio yetu inaitwa Mob 27, sisi tunafanya sana kwaya. Kwa nikiwa
So life la gospel, life la hip hop, life la kina Medi, life la nini na nini, mzee kweli wewe Tai.
ndio hivyo mzee, si unajua njaa njaa. Mungu amenipa uwezo wa kufanya vitu vingi sana kwenye sanaa. Kwa hiyo sitaki kujinyima hiyo point ya kusema kwamba ngoja tu nifanye kitu hichi. Hamna, muziki wetu unahitaji msaada mkubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo still sahi Arusha, Dar es Salaam ama both?
Dar ni nyumbani, Morogoro ni nyumbani, Arusha ndo ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo najaribu tu kuweka ratiba zangu vizuri. Hapa sasa hivi nimekuja huku nina vimeo vingi, najaribu kuviclear, nirudi Morogoro nichangamkie EP yangu itoke, then nirudi zangu Arusha niendelee na kazi. Yeah.
Your mom unampostigi sana mara kibao na inaonekana kama zamani alikuwa apendezwi sana kwa sababu nyinyi mmeanza ile telefriend zamani wadogo sana. Ana support.
Mama yangu sasa hivi ana support mzee, ni kinoma, lakini mara ya kwanza ilikuwa ni kisanga mzee. Mara ya kwanza yani ilikuwa ni noma kwa sababu mimi hata swala la kwenda chuo kusoma muziki nilimdanganya. Yeye alikuwa anajua miaka yote mimi nasoma IT. Lakini baadaye akaja kujua nasoma muziki. Kwa yeye kitu kikubwa ambacho alikuwa anaogopa, unajua mimi nyumbani mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa mwisho. Ushansoma, mtoto wa mama kweli yani, mtoto wa mama. Hiyo title naikubali kabisa, mtoto wa mama, unajua. Kwa hiyo mama alikuwa akiangalia wanamuziki wengi sasa kwenye Bongo Flava, unajua watu wanavyoingia kwenye madimbu ya madawa kulevya na vitu kama hivyo. Kwa akiniangalia mimi ndio jembe lake pekee, alafu napenda muziki, kwa akawa anahisi labda na mimi naweza nikawa kama vile. Lakini kitu ambacho kimenisaidia kwa sababu sasa hivi najaribu kufanya vitu katika njia ambayo iko sahihi ili kumuonyesha kwamba bi mkubwa unaweza ukafanya muziki lakini bado ukawa uko clean, ukawa uko safi pia. Lakini pia kwa Kuinspire wazazi wengine, kwa sababu najua pia kuna watu wanapenda sanaa kama mimi ambao wanayapitia vitu ambavyo mimi nilivipitia zamani. Kwa mzazi akiona mbona kuna kijana anaitwa Fredrick Mulla is doing good, yuko poa, yuko straight, kwa muziki pia is a safe place pia.
Umesema umeishi sana kwenye gospel na by the way Arusha unaendelea kufanya kwenye gospel na nini na nini. Utatu surprise maybe one day kwa EP ya gospel kwa sababu ni good singer au?
Yeah, gospel who knows, sijafikiria hicho kitu, lakini kuna watu wangu wa karibu sana wanasemaga ise fanya gospel. Kwa mfano kwenye gospel wanasema kwenye gospel kuna uhaba sana wa watu wa rap, watu wa hip hop. Kuna brother wangu alionipa jina la Igo, yeye ni pastor. Kwani usifanye huku? Watu wengi wapo, lakini tukipata flavor yako kwenye gospel itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi unajua wanasemaga kwenye mambo ya gospel wanasemaga kuna unakuwaga sijui ni muito hivyo. Wito. Sio kwamba wito sina, wito ninao, lakini nikitaka kufanya sitataka iwe itambulike kama gospel kabisa. Nataka uwe mziki fulani ambao mtu wa imani yoyote anaweza akasikiliza, lakini pia utakuwa labda unamlead kwenye njia hiyo. Yeah.
Bana Mulla, tumepiga story mingi sana. Big time, karibu tena DS.
Asante sana.